Naitwa Shadia kutoka Upendo Records Media, na karibuni tena katika kipindi chetu cha Waverewakaya. Leo tumerudi kivingine na tumekuja na mada mpya. Leo tutazungumzia kuhusu wazazi kuwapea watoto wao simu kuchezea magame, na tunaona mtoto labda anakufuata, amechukua simu yako, anasema anaenda kucheza game, hauna uhakika wote kama anaenda kucheza game nini. Kwao ile kwanza tunasababisha watoto wetu wasisome, tunawaharibu watoto wetu kutokana na simu. Mtoto unampa simu kabla ya umri wake kufikia, kwa hiyo akili yake yote inakuwa kwenye simu, hata akiwa darasani, yaani anaomba tunatoka saa ngapi shule nikachukue simu nicheze game. Hiyo ni madhara ya kwanza. Kwanza unamharibu mtoto wako kielimu na kimasomo, kwa hiyo utakuwa unampotezea masomo yake na elimu yake. Maisha yake yakiharibika, chanzo ni simu ambayo alipewa na mzazi wake. Cha pili ni kesi ambazo zinatoka kwenye simu. Labda utakuta unasema mtoto wangu ameniibia pesa kwenye simu, nini, ulimpea simu, basi labda pesa yako imetolewa kwenye simu nini, inakuwa ile kesi inazidi. Unasema sijui simu yangu imeharibika, imetolewa pesa, pesa imepotea au nini. Yote ni kutokana na kushare simu na mtoto. Kwanza tukisema kuhusu swala la simu, haiwezekani mzazi kushare simu yake na mtoto. Endapo utaamua kumpea mwanao simu, basi inunulie yake, ukimharibu mharibu na simu yake. Simu ya mzazi haishei na mtoto. Kwanza inaleta kesi nyingi sana endapo utakutokea chochote kwenye simu, na hiyo nini madhara ambayo yanatokea hapo, huwezi kuyapeleka nini tuseme labda ukashtaki. Kwanza ni kosa kumpea mtoto simu, pili ni kosa pia, kwa sababu huwezi kushare simu na mtoto wako, unamharibu na pia unaharibu jamii kutokana na ile simu. Atafanya mambo mengi kupitia simu, atapanga madili mengi na marafiki zake, leo twende sehemu fulani ukaharibu kitu fulani. Yote ni kutokana na simu. Endapo utakuwa haumpi simu, hana mazoea sana na simu, umri wake bado hajafika, atasimamia sana masomo yake na atakuwa na tabia nzuri na hulka nzuri. Hicho ni kitu cha pili. Cha tatu, simu inaharibu watoto wetu kwa sababu utakuta mtu anakaa anaangalia TikTok, MB zinaisha, pesa zinaibiwa ndani, ukiuliza ni nini, hajulikani nani mwizi. Ni mtoto anaiba, MB zitamuishia, naye hafanyi kazi yoyote. Munamlisha, munamvisha, anakaa hapo nyumbani, yeye anasoma, hamfikirii zile pesa ambazo anaweka MB, ananunua bundle, anatumikia, anakesha usiku kucha kuchat, kuangalia TikTok, MB anatoa wapi? Na mnalaumu pesa zinapotea. Hii pia italeta ugomvi katika wazazi, baba au mama. Mnaweza mkalaumiana, oh, nimeweka pesa hapa sioni, baba fulani ilikuwa hapa juu ya meza, wewe ndio umechukua. Na kumbe ni mtoto amechukua na shida zake mwenyewe, MB zimemwishia, anataka kuangalia TikTok, anakosa, anachukua pesa. Kwa hiyo hii itakuwa inaleta ugomvi kwa wazazi. Kwa hiyo ningependa pia kuwahusia vijana pia na wasichana ama watoto, tuwe tuna maadili mazuri ya kushika simu, na simu pia ndio tunashika sababu kwanza ukiwa na akili inaharibu na inajenga pia akili yako. Endapo utaitumia vizuri kwenye masomo au kuwasiliana na ndugu ni sawa, lakini kwa mambo mengine inaweza ikakuharibia kimaisha. Sasa unashika simu huwezi kufanyia chochote. Leo unaishi na wazazi wako, hapo kesho huwezi kuishi na wazazi wako. Utakuwa labda na familia yako nyingine, ama utakuwa na maisha yako. Endapo ulikuwa haujasoma, mambo yako yote yalikuwa kwenye simu, hauwezi kufanikiwa na chochote katika maisha yako. Cha kwanza. Cha pili, tutakuwa tunagombanisha wazazi, tutakuwa tunaleta ugomvi katika familia zetu na wazazi wetu, wizi itazidi, tabia mbaya zitazidi, mambo mengi yatatokea. Na haya yote yanatokana na utumiaji mbaya wa simu ama wazazi kuwaruhusu watoto wao bado ambao hawajafikia zile nyakati za kutumia simu. Kwa hiyo ningependa sana kuwashauri wazazi, endapo utampa mtoto wako simu, muangalie, je, simu anaitumia kwenye njia gani, na umchunguze vizuri, anatumia kwenye njia gani, anatumia kufanyia nini, ama labda anaongelea, anaongea na nani, wanapanga nini. Matukio mengi wanapanga kutokana na simu. Simu zina mambo mengi sana. Watu wanatumia simu kupanga wizi, kila kitu, na pia yule mwenye akili anaweza akatumia simu akasoma na akajenga akili yake na akajenga maisha yake hapo baadaye kutumia simu. Kwa hiyo ningependa simu ziwe zinatumiwa katika njia nzuri, na wazazi pia tuwe tunawapea watoto simu kwa malengo mazuri.
Endapo utaona mtoto wako hatumii simu yake kwa njia nzuri, basi una haki yoyote ya kumkataza na kumchukulia kumweka katika njia iliyo sahihi. Kwanza huwezi kumpa mtoto wako mzazi simu bila manufaa yoyote. Na leo tutafika hapa kwa haya machache, tukutane tena katika kipindi kijacho. Msisahau kusubscribe, kushare na kulike katika fanpage zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, TikTok Upendo Records Media and Facebook Upendo Records Media. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike pamoja na kucomment. Upendo Records Media, tukutane tena katika kipindi kijacho.